Twende pamoja. Alipokuwa anaomba mbingu zifunguke, Biblia inasema ya kwamba mbingu zilipofunguka juu yake, Roho Mtakatifu akashuka juu yake. Yaani mbingu zilipokuwa wazi, Roho Mtakatifu akashuka. Lakini yule nani? Ni Yesu Kristo. Hatuoni ya kwamba kwa kina Yohana, wale ambao walitangulia kubatizwa, wao mbingu zilifunguka. Hatuoni ya kwamba kwa Yohana wakati akibatiza na kufundisha, wakati huo mbingu zimefunguka. Haleluya. Ila Yesu alipokubali naye kubatizwa, akaonyesha, manake anaonyesha watu hao, anatuambia Wakristo ya kwamba ni kweli tumebatizwa, ni kweli ni walokole, ni kweli ni watu ambao tumechaguliwa kwenye safari ya mbinguni, lakini bado hatuwezi kusikia sauti ya Mungu, lakini bado hatuna nguvu ya kuweza kuyajua mema na mabaya, lakini bado tuna moto wa kuweza kuzishinda ila zote za shetani. Ndio tafsiri yake hapa anasema, walipokwisha kubatizwa wote, Yesu naye akafanya nini? Akaenda akabatizwa. Biblia inasema alipobatizwa hakwenda kwenda kufanya injili alikuja. Hakuanza kwenda kutoa pepo na kuponya watu. Hakuanza kwenda kuhubiria watu habari za wokovu, kwa sababu ameokoka, amebatizwa, kwa sababu tayari amepata kibali cha kuwa mlokole. Hakuanza kufanya kazi hiyo. Kazi ya kwanza Yesu Kristo aliyefanya, Biblia inasema akaenda kuomba. Wangapi wameokoka hapa? Haleluya. Na ikiwa umeokoka, mimi nakuuliza swali, ulienda kuomba? Wangapi walienda kuomba? 0 plus 0. Jibu ni 0. Lakini Yesu anatuonyesha, ambaye ni mkombozi wa ulimwengu, ya kwamba alipoona watu akina Rodrick wanabatizwa, alipoona akina Yusufu wanabatizwa, alipoona akina Daniel wanabatizwa, alipoona akina fulani wanabatizwa, Biblia inasema ya kwamba na yeye akaenda akabatizwa. Ikawa walipobatizwa na Yesu akaenda kubatizwa. Alipoona watu wameokoka, Yesu naye akasema na mimi nimechagua njia hii, tafsiri yake. Alipoona watu wananena, akasema na mimi ninanena habari za mbinguni. Akaenda kunena pamoja na Yohana. Alipoenda kunena pamoja na Yohana, Biblia inatuambia kwamba Yesu hakubaki katika kunena, Yesu hakubaki katika ubatizo, Yesu hakubaki katika imani na dini ya Kiyahudi. Akachukua hatua nyingine zaidi, akaenda kuomba. Alipoenda kuomba, Biblia inasema akajawa Roho Mtakatifu. Manake Yohana Roho kwake hakuwako, manake wale Roho kwako hakuwako, manake wa kwanza walibatizwa Roho hakuwako, manake ubatizo haujazi Roho Mtakatifu. Kinachojaza Roho Mtakatifu ni maombi. Sema maombi.
Maombi.
Maombi. Alienda kupiga Yesu Kristo, Roho akashuka akaingia. Biblia inasema alipoingia Roho Mtakatifu ndani ya Yesu, Biblia inasema ndipo Mungu akasema naye. Haleluya. Ndipo Mungu akasema naye, na aliposema naye ndipo sauti ya Baba na Mwana inaanza kuelewana. Ndipo Mungu anaanza kujifunua kwa Yesu Kristo ya kwamba nimekutuma kafanya haya na yale. Kwa nini Roho Mtakatifu yupo? Wakati Yesu yupo, alituonyesha kwa mifano kwamba yeye ana Roho Mtakatifu, Unaambiwa mambo ya nyumba yako, anakuja mchungaji, nimeona, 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 nimeona. Anakuja anaambia nimeona, nimeona, nimeona. Wewe utakaa uone. Hivi unajisikiaje? Roho wa Mungu usiku anakuonyesha habari ya mahubiri anahubiri Apostle Rodrick. Unafika kanisani ndio anahubiriwa. Unajisikiaje? Roho wa Mungu anakueleza habari ya kitu kitakachoendelea kesho. Alafu unafika unakikuta, unajisikiaje? Unajionaje katika ufalme wa Mungu? Unajiona na wewe ni mtawala pamoja naye. Unajiona na wewe ni mwana pamoja naye. Unajiona na wewe ni mfalme pamoja naye. Kwa nini? Kwa sababu ya kifalme anakuja kwako. My God. Sijui kuna mdada mmoja amenielewa au sielewe. Sijui kuna mama amenielewa mimi sielewe. Lakini nataka nikwambie, Yesu anasema alipokuta wakiwa wanabatizwa, aliacha wabatizwe. Halafu na yeye akaenda kubatizwa kama yao. Alipobatizwa kama wakabaki ukafanana. Lakini ili aweke tofauti, anasema akaenda kuomba. Alipokuwa akiomba, Biblia inasema Roho Mtakatifu akaingia, sio kwa Yohana ambaye amebatiza. Haleluya. Sio kwa Yohana aliyebatiza. Akaingia ndani yake. Alipoingia anasema na Mungu baba yake akasema naye. Akasema maneno gani? Wewe ndiwe mwanangu mpendwa niliyependezwa nawe. Haleluya. Hebu nisaidie mtu atoke sasa. Je, wewe ni ndugu yangu, rafiki yangu, ni ndugu yangu, rafiki yangu, mtoto wangu, anakuchukua na kuweka moyoni mwake. Chochote ukikitaka kwa mtu huyo maana yake anafanya. Mungu anamwambia wewe ndiwe mwanangu mpendwa nikupendaye, niliyependezwa na wewe. Mungu apendezwi na sadaka, sema amina. Mungu apendezwi na maombi na moyo wa ibada peke yake. Mungu anapendezwa na hatua yako ya mwanzo katika wokovu uliopokea. Akamwambia Joshua, na kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Kwa nini? Kwa sababu alipendezwa na hatua yake ya mwanzo ya namna alivyokuwa mtii na mnyenyekevu na kushika na kutembea pasipo kujali madhaifu na mapungufu ya namna yote. Tunaona wakina nani, wakina Miriam walihukumu. Wakina Haruni walihukumu, wakina nani na wengine, lakini Joshua hakuhukumu. Kwa nini? Yeye alibaki kwa mnyenyekevu na mtii. Na kama Mungu na kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, ndipo anapoanza kuwa mfalme, ndipo anapoanza kuwa mtawala, ndipo anapoanza kuwa nabii, ndipo anapoanza kuwa kiongozi mkuu, na ndipo alipofanikisha hatima yake kuanza mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu ya lile agano aliloliweka kati yake na Mungu kwa maombi. Walokole wengi tumekuwa ni walokole wa ushuhuda leo, kesho maumivu. Ukisimama ukishuhudia tu, namshukuru Mungu, sasa biashara yangu imeanza kusema nimepata faida 200,000, kesho napata hasara 300,000. Ukisimama kushuhudia, tunamshukuru Mungu, mimi na mke wangu na mume wangu tunapendana, ndoa yetu ni amani, kesho mtagombana. Yaani siku hiyo kwanza mtagombana tu, ndani mtalala mmenuniana. Hello? Hello? Ukiwa namshukuru Mungu saa hizi, unajua kuna imani tunatofautiana, amen. Naweza nikaokoka lakini mama hajaokoka. Au naweza baba akaokoka mama hajafanya nini? Hajaokoka. Amen. Au baba ameokoka mama hajafanya nini? Hajaokoka. Au watoto wameokoka wazazi hawajafanya nini? Hawajaokoka. Lakini ikafika wakati watoto wakaona baba au mama amekuja naye ameokoka. Akisema madhabahuni, namshukuru Mungu mama yangu na baba yangu sasa wameokoka, tuko pamoja kwenye madhabahu. Kesho ujue mafarakano ya familia yanatokea. Mwingine atakuja kesho, namshukuru Mungu sasa mimi na mume wangu tunasali pamoja. Kesho utakuta mfarakano umetokea. Kwa nini mafarakano yanatokea? Kwa sababu hakuna sauti, mbingu zimefungwa. Shetani hafurahii karama na kipawa chako. Shetani hafurahii ndoa na uzao wako. Shetani hafurahii cheo na dhamana ulipewa katika taifa au katika kanisa. Yeye hafurahii. Kazi yake ni kufunga. Mwanzo nikakwambia, akiona kampenyo tu, huyu ni askofu, huyu ni mchungaji, huyu ni mwalimu, huyu ni mtu fulani, huyu ni tajiri.
Ni mfanya biashara anaanza kutafuta kale kamwanga, anafika, akifika mbele anakukamata, anaweka giza ukuta. Sasa ikiwa wewe umeokoka una Roho Mtakatifu, hautaona kilichofunga, hautaona maana ya neno wewe ni mwanangu mpendwa unayependezwa naye. Maana kwa wewe nitakupa, kwa wewe nitakutendea, kwa wewe sitanyamaza, kwa wewe sitakuacha, kwa wewe sitafanya hiki na hiki, lazima kila kitu nifanye. Ndio maana yake. Yesu ni Mungu, lakini hakuanza huduma nje ya maombi. Haleluya, haleluya. Hakuanza chochote kwa akili. Mtumishi, wewe endelea tu kufunga, acha nimuulize Bwana kwanza, maana sielewi. Maana yake mbingu zimefungwa kwako. Ukiona uelewi, mbingu zimefungwa. Hata ukimuuliza Kaziburi utapata majibu. Mfuatie mtu yeyote, sema ngoja nyanguni nimuulize Bwana kama alipata majibu. Nakuta ameyuka tu, akupe hata majibu, kayuka kaenda. Alipouliza Bwana alipofikia na bwana wake hamna. Haleluya. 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 Maanake Yesu asingeomba mbingu zisingefunguka. Haya, wangapi wameokoka?
Amen.
Wangapi walipookoka walitarajia maisha mazuri na leo wanaishi maisha mazuri ya wokovu? Haleluya. Mikono ni ya wasiwasi, walionyosha yenyewe na mashaka ndani, kuchungulia moyo. Bado kuna mahali sijafika, bado kuna kitu nataka. Yaani hakuna utoshelevu ndani. Mtu aliyeokoka na utoshelevu. Mwimbaji mmoja anasema tulikula mtama tukanawiri kuliko wao, maana walikuwa na utoshelevu. Danieli anatuonyesha mfano, nyumba ya kifalme anakula vinono, yeye anakula vile vile anavyokula, lakini anaridhika na utoshelevu sana ndani yake, na tukaona anashinda katika mambo mengi. Lakini mlokole aliokoka leo hana utoshelevu. Ukisikia saizi kuna mkutano wa kupeleka udongo utaenda tu, hata kama uko LPG. Ukisikia kuna mkesha wa kupaka mafuta ya upako utaenda tu, hata kama uko hapa. Ukisikia kwenye redio kuna hiki kile, na wewe kuna hiki, wewe umesikia kwenye redio, sio kwa roho. Hivi unaelewa? Hivi unaelewa? Anasema katika waraka wa kwanza Yohana sura ya 3, wapenzi, msiamini kila roho, sijaribuni ya kwamba atatokana na Mungu au la. Namna ya kujaribu ni katika roho. Usije ukaabudu mahali ambapo roho yako haitaki kuabudu. Usije ukatoa sadaka yako mahali ambapo roho yako haitaki kutoa. Usije ukaingia kwenye madhabahu kwa sababu ya rafiki au ndugu. Sema amina. Ukienda manake huyo rafiki akiacha na umeacha, hata kama pana muujiza wako. Akifa na umekufa. Kuna familia moja Mungu alimuinua mtu mmoja kati yao. Alipomuinua mtu mmoja kati yao, akasema nataka kumsaidia na huyu ndugu yangu. Mimi nikamwambia usimsaidie. Akasema ni ndugu yangu wa damu, roho inaniuma. Nikamwambia hiyo roho inakuuma ni shetani anayekupatia maumivu, sio Mungu, usimsaidie. Hamna watu watanionaje? Nikasema watu hata watakavyokuona hawana mbingu. Baba, mimi niache tu, nimeshaamua ndani yangu nipata amani. Mbona Mungu na kwetu sote? Nikasema fanya kwa amani hiyo iliyokupa. Akafanya. Ndani ya wiki mbili analia maumivu makali. Nimempa hela yangu, anaambia ameenda Kariakoo ameibiwa hela. Mtu mzima anaibiwaje hela? Yaani nimenipatia umasikini, nilikopa hela yenyewe. Yaani hata nalipa deni bure, si namaliza lini? Sikopesheki kwa ajili yake. Lele. Nikamwambia mpe tena. Samehe 7 mara 70.
Baba na wewe mwanzo aliniambiaga niache, sasa niambia nimpe, mpe. Baba, ngoja nikakopa basi kwenye kikundi nimpe. Akasema fanya haraka. Kama unakopesheka kakope mpe. Akaenda kukopa, akampa milioni 2. Akaanza biashara. Kwa siku ya kwanza, siku ya pili akapata mwanaume yule mdogo wake. Akapata mwanaume akaondoka na hela zote. Anabaki na mzee. Baba aliniambia, nikasema hii mara 70 imefika. Samia saba mara 70. Baba nikamwambia unapomlaani uone jirani, samia saba mara 70. Si Mungu alikwambia umpe? Nilikuwa zamani, samia saba mara 70. Manake nilisema mwanzo hakunielewa. Sasa kile alichokiamini mimi siwezi kukikataa, kwa sababu wokovu uko ndani ya mtu. Amen. Kwa hiyo anachokiamini ndio kimpe majibu, na mimi lazima nikiunge mkono anachokiamini ili aone mwisho anachokiamini, ili amfuate Mungu wa kweli. Ndio tafsiri ya Yesu, aliunga mkono ubatizo ili aone matokeo ya kile anachokiamini. Amen. Aliunga mkono ubatizo, akaenda akabatizwa, akakaa chini ya Yohana akafundisha mafundisho ya ubatizo, akashiba, akatosheka, akaenda akabatizwa, ili na yeye aaminishe kile ambacho watu wanakiamini, ili baadaye Mungu wake aonekane na kazi yake aliyotumwa ionekane. Mungu akupe roho ya kufunguka, ili tunapomaliza somo hili mbingu ziweze kufunguka kwa ajili yako. Uliokoka chini ya mtumishi fulani, huyo mtumishi wakati anaenda kuomba ili apate mavuno, Mungu ndiye akamjibu wokovu wako. Lakini wewe ili upokee baraka unahitaji kuomba mbingu zifunguke ili unapokaa uzione baraka. Usipoweza kuomba utakaa utalaumu kila madhabahu, lakini hautaona nguvu ya Mungu. Kila mtumishi utamlaumu unayemjua wewe, utaweka akili zako, mafunuo yako, maongezeko yako ya kila namna, lakini hautakaa uone majibu unayotaka. Nikupe ishara mbili tatu za mtu anga lililofungwa kiroho. Mtu yeyote, ili ujue kwamba amefungwa kiroho, mwangalie Pentekoste. Utajua kafungwa kabisa, anga lake halipo, hamna baraka inashuka. Kwa jina la Yesu ninapiga kila malango, ninafungua kila malango, ninateketeza kila malango ya kuzimu yaliyomeza ndoa yangu. Akirudi nyumbani hata salamu hamna na mke wake. Akitembea hivi, Mungu ni yule yule jana hata leo, milele habadiliki. Yeye ni yule yule, Mungu ni yule yule jana hata leo, milele habadiliki. Yeye ni yule yule. Lakini huyo mlokole, yeye ni yule yule tangu akiwa aliokoka na hata alipookoka maisha hayajabadilika. Ila anaimba Mungu ni yule asiyebadilika. Maana Mungu wa ishara, Mungu wa maajabu, Mungu wa uponyaji, lakini yeye haponagi kansa. Aliokoka kansa haiponi, aliokoka HIV haiponi, aliokoka UTI haiponi, aliokoka kisukari hakiponi, aliokoka presha haiponi. Mimi najisemea siku zote, mimi ni ushuhuda naotembea. Sema amen. Nilipokuwa kwenye kanisa la kidini nilikuwa ninaenda kutibiwa kwa wiki mara 3 mpaka mara 4 vidonda vya tumbo. Nachoma sindano ya kila sehemu ya mwili. Iliyo soma sindano, nachoma sindano kila sehemu, yaani sindano zinaingia lakini hamna kinachobadilika. Ila nilipoingia kwa Yesu nikasema, Bwana, nimejifunza neno lako, nataka sasa kuliishi. Nilikaa kwenye maombi mwaka mmoja na miezi 6.
Sioni chochote. Na ndipo Mungu aliponiponya tumbo. Mpaka leo ni mzima. Ni ushuhuda wangu ninaotembea nao. Nilipokuja kuanza kutumika, kabla ya kufungua huduma nilipata ajali pale Nyegezi mwaka hichi kidole mguu ulikuwa na kai. Madaktari na special wao wakirudisha, wakifungua huko hivi. Wanafunga sakao wiki tatu, wakifungua wakao wiki imefungwa. Siku yangu ilipofika, akasema, niliacha kwenda Aga Khan, niliacha kwenda Tumaini, niliacha kwenda kila aina ya hospitali yote. Kila pale Regency, Aga Khan, Tumaini, hospitali zote zina faili langu. Nikasema sasa basi, shetani mbingu alizifungwa, zilikula kila kitu. Ndugu wamenichoka, wamenisaidia, wamekuza na mikuza, wamechoka. Wakaniambia rudi nyumbani, ufie nyumbani. Ndio kawaida ya kwetu wa Tanzania. Mtu mkiguza mkichoka, rudi nyumbani, afie nyumbani, usiwe tena kuna adhabu ya kubeba maiti. Bora mlipe nauli kuisha bibi. Sema amina. Nimechoka mwenyewe, wakaniambia rudi nyumbani. Mdogo wangu amenibeba, rudi nyumbani. Sasa siendi, mama siendi, kaka siendi. Narudi kwangu kwenye chumba changu Dodoma. Nimekaa wiki ya kwanza, ya pili, maumivu, sina msaada, sina chochote. Wiki ya nne, oh, sikia sauti ikiniambia saa 8:14 usiku, mwezi wa 9 tarehe 13 mwaka 2019, sauti inanitokea inaniambia, nimekuponya kwa jina langu, kanitumikie. Alafu ninashuka kitandani ninatembea, mtu asiyetembea zaidi ya miaka moja, mtu nisiyepona katika hospitali na madaktari, ninatembea. Muujiza wangu wa pili, natoka natumikia. Nilipotoka siku ya pili yake, nilienda kutoa sadaka yangu kwa wahitaji kwa maelekezo ya Mungu. Fuatilia kwenye mtandao wa Facebook utaona. Nimekonda, nimeisha, nimekuwa mweusi kuliko spika. Haleluya. Naenda kutoa sadaka. Siku hiyo nimetoka kutoa sadaka. Kuna mwanangu mmoja anaitwa Baraka, ni rafiki, akasema mama yangu anaumwa yuko ICU sasa hivi. Nikasema Baraka, nasikia ndani yangu, nenda pale kitandani kwa mama, chukua nauli nenda. Akaondoka kwenda Njombe mpaka hospitali ya Ilembula. Anaingia pale, naambia omba daktari ingia ICU, kuna maelekezo ya kimungu. Akaenda, anafika saa 12 jioni, anaambia naomba niingie. Madaktari wanakataa, wanakataa. Bahati nzuri Roho akanikumbusha kuna daktari mmoja anaitwa Dr. Kagari yuko pale kwenye hospitali. Nikampigia nikamwambia, daktari, mimi ni mtoto wa fulani, hanifahamu kwenye huduma. Mimi ni mtoto wa fulani, naomba huyu kijana aruhusiwe amuone mama yake, tu amuone, muda mrefu hajamuona. Wakasema ngoja aingie. Akavalishwa nguo akaingia. Nilipoingia nikamwambia, sasa hasikii, haongei, hafanyi chochote. Weka simu juu yake. Nikaomba. Siku hiyo hiyo akatoka ICU. Alipotoka ICU, madaktari wanashangaa ile afya aliyokuwa nayo kwa wakati ule, jinsi ambavyo amesimama, anakula, anatembea, anafanya. Asubuhi yake wakamruhusu. Walipomruhusu, sauti ikanimwambia kijana arudi. Nikamwambia mwache mama ni mzima, njoo uendelee na majukumu. Wakati anapewa, anaondoka, mama yule alikuwa ni nesi, akampa sadaka shilingi 60,000, pelekea huyu mtumishi. Akapewa. Akaingia nyumbani kama saa tena. Nifuata, naishi ghetto la sema ghetto. Naishi ghetto. Akaja kaka na Baraka. Kaambia okay. Nikanyuka nikafungua mlango. Oh, karibu Baraka, tukapongezana, hongera kwa ushindi mama, Mungu mzuri. Tukaomba tukaabudu. Akaniambia baba, kabla tujaanza kuomba, mama ameniagiza sadaka. Nikasema sadaka kwa baba. Roho akaniambia weke pale, nikaweka pale. Tukaomba, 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 tukamaliza, tukaachana, akarudi kwake. Tuache tu usiku. Ile sadaka ikanielekeza kwenda kuwaona wahitaji wengine wale wale tangu ule.
Endelea. Mbingu zikafungwa. Sema mbingu zikafungwa. Nikapigwa na ugonjwa mti wa mgongo. Mgongo haufanyiki hivi, haufanyiki hivi, unaumwa. Zile sindano zile za chupa za maji za Diclopas mnasema zinachomwa pale na madaktari, vichupa viwili, unakata katano tu, maumivu yako pale pale. Benjamin Mkapa pale unagaragara unagaragara unagaragara, lile jengo jipya la holi lile la kulazia la ghorofa, mimi ndio nilizindua siku ya kwanza, wakati waziri mkuu ni Ummy Mwalimu, waziri wa afya Ummy Mwalimu. Lina anakuja kuzindua jengo, mimi ndo napelekwa, nahamishwa, naenda kwenye jengo kama mgonjwa nisiweza. Haleluya. Siku ya kwanza siponi, siku ya pili siponi, siku ya tatu siponi, siku ya nne siponi, siku ya tano siponi. Nikaamua kuchomoka hivyo hivyo. Nimechomoka, nifika geti nikasema nitakufa, nikarudi. Wako na ndugu zangu fulani wako hapa mjini, watu wa nyumbani kwetu, wakaja kuniona. Waliponiona wakasema huyu atoboe asubuhi. Huyu asubuhi afiki. Ghafla peleka taarifa nyumbani, jamani, ndugu yetu ameshatuacha, tunafanya maandalizi ya kusafirisha mwili, picha zinatembea kwa wananifahamu, michango michango, ndugu amekuja na Noa, anataka kuja kufuata maiti. Wanafika pale na maiti, wanasema bwana mgonjwa yuko pale. Nafika pale nakuta mimi nakunywa chai na kula na tikiti, wananiona ni mzima, wanasema wamenipa matikiti, wamenipa chai ni mzima, kila mtu anashangaa analia. Wamekodi gari kutoka Njombe ile Mbula, Noa kuja kufuata maiti Dodoma, Benjamin Mkapa. Leo ninaishi. Leo ninaishi. Nilivyoruhusiwa siku ya tatu nikaruhusiwa, sikuona kama maumivu tena, ni mzima mpaka leo. Na sijawahi kupata vipimo vyangu, wameenda South Africa, wameenda si wapi, pima, hamnaga ugonjwa unaoonekana. Leo ni mzima. Yesu ndiye anatufundisha zaidi kuyashinda haya. Na walipokuwa wakibatizwa, sema na Yesu naye akabatizwa. Maana watu walipookoka, kuna watu wengine wakaokoka. Maana watu walipokuja Pentekoste na wengine wakatoka Luteri, wakatoka Anglikana, wakaja Pentekoste. Lakini Pentekoste haukupi heshima ya kuwa wewe ni mwana wa Mungu. Pentekoste haukufungulii mbingu, ni mpaka uzame kwenye anga la Kipentekoste. Na anga la Kipentekoste ni kujazwa Roho Mtakatifu, ili Roho Mtakatifu aachilie mawasiliano. Wakati watu wanapanga ushindwe, mbingu zinakwambia utashinda kwa namna hii. Kwa nini? Kwa sababu kuna sauti ndani ya Roho Mtakatifu inayozungumza na Mpentekoste aliyekubali kukaa chini ya mbingu zilizo wazi. Mimi Bwana najisikia kufunga. Sawa. Unaombea nini? Nataka mwaka huu nioe. Kama mbingu hazijawa wazi utakao uoe. Nataka niolewe. Kama mbingu hazijawa wazi utakao uolewe. Nataka nipone. Hata kama watu waombe utoe na sadaka, hautapona mpaka mbingu ziwe wazi. Kwa sababu baraka yote ya mwanadamu iko ndani ya mbingu ya kiti cha enzi. Yesu anatufundisha kwa ujasiri. Kwenye kitabu cha ni Mwanzo 32 cha Yakobo. Yakobo anatuonyesha wazi. Wakati akiwa kwenye ile eneo anaomba, anasema akachukua jiwe akalala juu ya lile jiwe. Ghafla akaona ngazi, na ile ngazi malaika wanatoka mbinguni wanapanda na kushuka. Ndipo ambapo Mungu anamwonyesha kwamba Yakobo, mbingu zako ziko wazi. Lakini ukumbuke Yakobo alitangulia kutoka wewe ndio Israeli, lakini haikuthibitika mpaka mbingu ziwe nini? Wazi. Haikuthibitika kuitwa Yakobo mtawala, na mbingu zilipokuwa wazi, ndipo Mungu anajifunua kwa Israeli, mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahim. Akaona kama mwelewi, mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahim na Isaka. Haleluya. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 3 unamwona na Musa ndivyo hivyo. Mungu amemwita, Mungu anamwelekeza kufanya, lakini bado Mungu ilibidi asiachilie mbingu sio wazi kwa Musa. Mungu anajifunza, mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahim, Isaka na Yakobo. Licha kuwa mpewa ahadi.
Pambania alichokuwa anakitaka, unaondoka. Roho ya kukata tamaa inamuingia. Kwa nini? Mbingu zinakuwa zimefungwa. Hebu jifunze kwa kina Yohana, jifunze kwa kina Petro, jifunze kwa kina Simoni. Wakati wamejazwa na Roho Mtakatifu, hata wanaposikia habari za kukatwa vichwa vyao wanasema tutahubiri habari za Yesu. Hawana hofu wale kwamba tutakufa tutapotea. Wao wanaona uzima ndani ya kazi wanayofanya. Muone mlokole wa sasa. Miezi kadhaa iliyopita kuna kanisa moja lilipita kwenye msukosuko wa kufungwa lisiendelee na huduma. Kuna watu walihama ile kanisa. Kuna watu walisema vibaya yule mtumishi. Kuna watu walinena wanavyotaka. Ilipokuja kufunguliwa wanarudi tena. Ah, haleluya. Lazima ujue ya kwamba wakati watu wanazuia baraka zako, ndio wanaruhusu mbingu zako zinene unono zaidi ya baraka ulizokuwa nazo. Wakati mizimu inazuia uzao wako, ndipo mbingu zinaruhusu uzao wako kuwa bora kuliko vile ambavyo upo sasa. Wakati watu wanazuia karama na kipawa chako, ndipo mbingu zinaachilia karama zaidi. Sikiliza, kuna watu wanaweza kuondoka kwenye karama yako, lakini mbingu zitaleta watu bora kuliko walioondoka. Cha msingi ni kuzitaka mbingu ziwe wazi wakati wote. Mbingu zikawa wazi, kalala Yakobo kwenye jiwe. Hebu najaribu kuchukua ndio mimi. Anasema akaanza kuota ndoto. Maana akaanza mawasiliano kati ya Mungu na nani? Na Yakobo. Au mimi nikiotaga ndoto wasikumbuki, mbingu zimefungwa ndio maana hukumbuki. Baba una maono baba, mimi sina maono, mbingu zimefunga ndio maana una maono. Vipi biashara za siwezi? Kwa nini huwezi? Kwa sababu mbingu zimefungwa. Kwani wanaofanya wana hisia gani? Wanaofanya wana elimu gani? Wanaofanya wana, ngoja nikwambie, sema amina. Sema amina. Nakwambia neno la kutia moyo, ukifanya kazi na kwa faida. Mmoja ya watu ambao wanatakiwa kuondoka kwenye ajira ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni wasomi. Kuna watu wanafanya kazi kwa vyeti lakini uwezo wa kufanya kazi hawana. Na kuna watu wamejaliwa, wana uwezo, wana nguvu, wako ndani huku, wako huko nje, hawajasoma, hawajafanya nini, ili wafike kule, na wakipataga nafasi wanafanyaga wanafanyaga vizuri kuliko ma PhD, kuliko maprofesa, kuliko watu ambao wako zaidi. Kwa nini? Kwa sababu mbingu ziko wazi. Je, wao wafanyagi kwa akili ya kawaida, wao ni genius. Na kuambukiza roho ya genius katika jina la Yesu. Ikae juu ya watoto wako katika jina la Yesu. Ikae juu ya ufalme wako katika jina la Yesu. Usitegemee akili yako, hakuna. Mbingu zitafungwa kwa akili yako. Ana heri mtu yule ambaye Bwana ni nguvu zake. Bwana ni nguvu zake. Bwana ni nguvu zake. Ana heri mtu yule ambaye Bwana ni nguvu zake. Bwana ni nguvu zake. Bwana ni nguvu zake. Mtu anaitwa askofu lakini anategemea mganga. Mtu anaitwa mtume lakini anategemea waganga. Yaani yeye hawezi akahubiri habari za Yesu pasipo kuweka hata konyagi kidogo. Yeye hawezi kuhubiri habari za Yesu pasipo kusema haka ni kawaida, ni damu ya Yesu. Wewe waini haileti upako. Unajua kwa nini kuna vita sana kati ya shetani na wachungaji? Kwa wachungaji mbingu zao zimefungwa. 99% Mungu alishanionyesha mbingu za wachungaji zimefungwa. Na amini wachungaji wote unaofahamu kuingia mbinguni ni kazi. Kwa nini? Kwa sababu wachungaji wamefungwa mbingu zao kwa mambo haya. Atachukua sadaka yako, ninakuombea, kumbe akuombee.
Amedanganya. Maanake wewe utaendelea kuhubiri, Mungu ataendelea kukutumia, lakini mbingu yako imefungwa. Utahubiri ufanikiwe, hakuna hatua unaifanya. Mchungaji atadanganya. Anadanganyaje? Jana Mungu ameniambia, kumbe hajakwambia nataka hela yako. Wachungaji, mitume hao wasusi, manabii wasusi. Ngoja nizungumze na zero mbili ya kitume na kinabii. Ngoja na wachungaji ndio wezi kuliko. Wamejificha tu kwenye sifa ya uchungaji. Wachungaji ndio majambazi kuliko mitume na manabii. Bora mtume atakuombea, atakwambia ninakuombea, afu akaenda na mlimani angalau hata kwa mwezi mara moja akafunga kwa ajili yako. Lakini mchungaji, unajua Bwana anasema kondoo wanamjua Bwana wao. Kwa hiyo mimi najua kabisa walio upande wetu wako hapa. Oh, Mungu akupe neema ya kubaki hapa. Mungu akupe neema ya kubaki hapa. Mungu akupe neema ya kubaki hapa. Wale wanataka kumtunza mchungaji wasogee mbele. Mchungaji anatunzwa. Atembea na kitambi, amenenepa, amenawiri, mzuri, lakini mbingu haioni. Kwa nini haioni mbingu? Wanaoongoza kwa vita na majungu ni wachungaji. Si ungepiga makofi kama kweli umeelewa? Vita na machungu zimejaa kwa wachungaji kuliko kwa mtu mwingine yoyote. Nabii hanaga machungu. Ukiona nabii ana machungu, huyo sio nabii. Mtume anaga machungu. Ukiona mtume huyo ana machungu, sio mtume. Ila mchungaji, wewe mama unasali kanisa la kitume, yaani nakwambia mitume walishaga pale, yale lelelele. Wo. Ukisoma hivi andiko mbona imeandikwa? Oh, unajua hilo andiko linahitaji hekima ya kimungu. Hiyo hekima ya kimungu ni ipi zaidi ya neno? Hey, unajua mitume ni wazinzi, manabii ni wazinzi, wachungaji ndio vichefuchefu. Sio wewe, piga makofi, sio wewe. Yaani kwamba mbingu kama ziko wazi kwa wachungaji zimewakosa. Wachungaji ndio wanasimama madhabahuni kusema dini za wengine. Hawaelezi habari za Yesu, wanaeleza habari za dhehebu fulani. Hawaelezi habari za Yesu, wanaeleza habari za dini za nini? Kazini yako Bwana nayoifanya. Hawajui tenzi hao. Pengine kuna taabu yanisogeza kwako, naijua si asilani ya mapenzi yako. Unificha, unificha, adui atanipata. Yesu, unificha, unificha. Wanaimba sana tenzi hii wachungaji, lakini mmoja wa watu wanaolalamika ni wachungaji, hasa wapite kwenye magumu. Unajua, mimi na mke wangu tumeamka asubuhi hatuna chakula, lakini Bwana akatuambia nendeni mkafanye kazi yangu, kuna mtu nimemwandaa kwa ajili ya kuleta chakula. Jamani, kama kuna yote anasemeshwa neno hili, jamani, basi naomba afanye. Leo hatujui kabisa tendaje, hata nyumbani hakuna kitu kabisa. Wewe mchungaji, fanyeni, imeandikwa fanyeni ya kwangu na mimi nitafanya ya kwenu. Hata jilalamisha. Wachungaji wanaongoza kuingia kwenye nyumba za washirika kusema uongo ili waondoke na kitu kidogo kidogo.
Sema amina. Ila wanavyosema wenzao. Siku hizi kwenye vitambi sio mitume na manabii. Uongo kweli jamani? Mzee niambie. Mitume na manabii kweli babangu wana vitambi? Ila wachungaji hata kuomba wenyewe ngumu. Katika jina la Yesu ninamwombea mwanamke huyu, wape wana wazuri, wana wenye kibali, wana wenye baraka. Sema watu amen kwa jina la Yesu. Amen. Mchungaji ambaye tuna maombi ya kutembea kuzunguka Dodoma nzima miguu. Hiyo ni kazi, hiyo kazi ni wito. Mimi nimeitwa kuchunga kanisa. Kuna mchungaji mmoja najua tumetoka online, asante Yesu. Maana huwa anafuatilia, nikijua anafuatilia, asante. Kuna mchungaji mmoja akaniambia, Apostle, nampenda Mungu aliyeko ndani yako. Nataka nitembee naye. Nikamwambia huyu huyu tunayemwabudu ndiye aliyeko ndani yangu. Njoo baba. Apostle, unaenda lini kwenye maombi? Nikamwambia ninaenda mwenyewe kwenye maombi siku fulani na tunaenda wote. Nikamwambia okay, sawa. Kaondoka. Huyo tukafika eneo la maombi. Fika eneo la maombi, anafika anaangalia. Sema mahali hapa pazuri sana, hapa Mungu yupo. Nikamwambia sawa. Endelea. Ikazama jua. Apostle, na kiu ya maji, maji ya kunywa hapa, hapa hapana maji kabisa. Hapo ni pakame, hapana kisima, hakuna nyumba, hamna chochote wala maji. Say apostle. Lakini sawa. Tukaamka asubuhi apostle. Tukale kabisa alafu tuendelee na maombi. Kaambia kwenda mgawani ni mbali. Ni mbali sana. Kwa tuko kwenye maombi. Kwa subiri Mungu atatupa chakula. Apostle, siku ya kwanza imeisha, ya pili imeisha, siku ya tatu akaanza kugaragara. Apostle, tumbo linaniuma, nishike hapa. Ye. Apostle, niombe na kufa. Lelelele. Siku ya pili nikamwambia ninakuombea. Nikaondoka, nikapita kushoto, nikaenda kwenye chaka moja, nikazama katikati, nikanyamaza kimya, siombi mpaka giza, naombea na galagala pale. Kukakucha siku ya tatu. Anagalagala, nikamwambia galagala. Siku ya nne mpaka tano sikuisha. Nikamwambia tunaondoka. Tunaenda gari atupandia, tunapandia zanka. Tunaanza kutembea. Tunapoondoka nguvu itanazo. Tunaenda. Tukarudi. Tukifika Veyula tunapita, Mipango tunapita mpaka tunafika Mkonze, hatujala popote. Nikamwambia mtumishi, Mungu akubariki, tuonane siku nyingine kwenye maombi. Mpaka leo nikimwambia tuendage kwenye maombi, anambia apostle, kuna tofauti kati ya mtume na mchungaji. Mimi roho yangu kubwa ni ya kichungaji, kitume hichi nataka tu kuvaa mafuta mengine ya kitume, lakini roho yangu ni uchungaji. Mpaka leo ukimwambia tunaenda kule, aji. Haleluya. Aji. Apostle, unawezaje? Niseme miandiko mengine hayawezekani pasipo kufunga na kuomba. Mwangalie jirani yako. Muulize, mbingu zimefunguka?
Mbingu zimefunguka.
Jibu ni hapana. Bado mpaka leo na jambo naliombaga toka miaka 10 iliyopita, naliombeaga halijawa. Kwa nini halijawa? Mbingu zimefungwa. Na mbingu zimefungwa kwa sababu gani? Haupo kwenye maombi. Ibada ni sehemu ya kufundishana njia za Mungu, sio sehemu ya kupokea majibu ya maombi. Majibu ya maombi unayapokea kwenye faragha yako. Tunapokutana hivi tunaelekezana njia za Mungu. Ndio maana kazi ya mhubiri ni kuwafundisha watu namna ya kumtegemea Mungu, sio kutegemea dhehebu au mchungaji. Kanisa la kwanza la Yesu Kristo liliitwa chuo cha manabii, si ndio? Haleluya. Na akalichukua katika lile chuo, lile gombo la chuo la nani? La Nabii Isaya. Likaendelea. Maana yake kanisa ni sehemu ya kujifunza njia za Mungu. Halafu unapotoka kazitumie uone matokeo, sio hapo uzipate. Amen. Unapotoka kang'ang'anie sasa. Unajifungia sasa.
Baba, Jumapili hatuko pamoja, kulikuwa kuna mgonjwa nilienda kumwona, mbingu zilifungwa kwako. Baba, Jumapili sikuja kanisani, nilikuwa naumwa kweli, mbingu zilifungwa. Haleluya. Baba, Jumapili sikuja kanisani kwa sababu nilikuwa namtafutia mtoto wangu ada ya shule, mbingu zilifungwa. Utafuta siku ya Bwana. Na unatafuta unakosa. Mambo yote ambayo yanatokea Jumapili huwa hayanaga majibu. Yaani ukiona unakuta ghafla siku ulipotea kufanya hamna, unajutia bora ningeenda kanisani. Hata promises zile ambazo zinafunga hatima kwa zinakufa. Unakuta ni promise mtu atakulipa hakulipi. Nitakupa kazi, unaenda kazi, ni kazi haifanyiki. Unakuta umefanya kwa udogo, umeanza kazi saa 10, toka asubuhi uko kazini, umeanza saa 10, maana yake umekutaka kuabudu kwanza. Haleluya. Haleluya. Piga Yesu makofi ya shangwe. Ongeza makofi ya shangwe kwa ajili ya Yesu Kristo. Mbona kama una wivu na Yesu? Sio mimi ninayesema. Haleluya. Sio mimi ninayenena. Roho Mtakatifu ndio kanituma niseme na wewe. Ngoja nikupe mfano mmoja. Fungua kitabu cha Matendo cha Ufunuo. Nikupe mfano mmoja. Sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa pili. Sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa pili. Kitabu cha Ufunuo ni cha mwisho kabisa. Uliofika sema amina, nasoma. Kitabu cha Ufunuo sura ya 4 mstari wa kwanza na pili. Amen. Anasemaje?
Amen, nitasoma. Anasema baada ya hayo naliona na tazama, mlango ukafunguka,
Anasema baada ya hayo naliona, natazama, mlango ukafunguka.
na sauti ile ya kwanza niliyosikia
Na sauti ile ya kwanza niliyosikia
kama sauti ya baragumu ikisema nami,
kama sauti ya baragumu ikisema nami,
ikisema, panda hata huku,
panda hata huku,
nami nitakuonyesha
nami nitakuonyesha mambo ambayo fanyeje,
mambo ambayo hayana budi kuwako baada ya hayo.
mambo ambayo hayana budi kuwako baada ya hayo. Anasema tazama, nikaambiwa panda huku, na nikaonyeshwa, utaonyeshwa mambo ambayo hayana budi kuwako baada ya hayo. Maana kuna mambo mengine yapo sirini. Ila Yohana anatukumbusha, anatuambia kwamba alipokuwa akiomba, mbingu zilipofunguka, na tazama, alipoona sauti ikatoka kama sauti ya baragumu ikimwambia. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Kuna mambo mengine makubwa zaidi ya haya. Yohana anaona maono makubwa kwa sababu mbingu zimefunguka. Walikuwa wanafunzi wengi wa Yesu, amina, ambao Mungu aliwajaza Roho Mtakatifu, lakini bidii ya Yohana katika maombi ilimpa mafunuo mengi. Ndio maana kitabu cha Ufunuo kipo. Alipata nafasi ya kuzungumza na Mungu mara nyingi akiwa hai na hata alipokufa, katika mwili, katika roho. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Alipokuwa akiomba, mbingu zilipofunguka, anasema tazama, sauti ikatoka kama sauti ya baragumu. Nani anafahamu baragumu? Nini?
Kama tarumbeta hivi.
Yes. Afu wazee ni unajua kuna wazee vigelegele vimepungua siku hizi. Wazee mnaona hatari ya matarumbeta au filimbi. Unaweza kupuliza filimbi, kuna mtu akasikia sauti ya Mungu.
Na mmoja ameketi juu ya kile kiti.
Kilichowekwa mbinguni na mmoja ameketi juu ya kile kiti.
Mstari wa 3 unasema,
Naishia hapo. Yohana anakiona kiti cha enzi kwa sababu mbingu zimefunguka. Haleluya. Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza, huyu Yohana mpaka yaone hayo alikuwa kwenye kisiwa kimoja kiitwa kisiwa cha Patmo. Haleluya. Haleluya. Kwenye kile kisiwa ukisoma jiografia yake ni kisiwa kibaya kigumu ambacho mtu hana uhakika wa kuishi. Lakini katika hali ya ugumu na ubaya ambayo mtu hana uhakika wa kuishi, Mungu anasema na mtu, mbingu zinafunguka juu ya mtu. Au tusome haraka haraka. Soma ile Yohana ile Ufunuo moja. Ufunuo moja mstari wa 9 mpaka wa 10 pale, mistari miwili. Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 9 na wa 10.
nitasoma. Mimi Yohana, ndugu yenu mwenye kushiriki pamoja nanyi
Mimi Yohana anawaambia baada ya Yesu Ufunuo sura ya 4 huku kwanza anawaambia hivi, mimi Yohana ndugu yenu mwenye kushiriki pamoja nanyi
katika mateso na ufalme
katika mateso na ufalme na subira Yesu.
na subira ya Yesu Kristo,
Maana anawaeleza katika wokovu tulionao, katika imani tulionao, katika ukombozi tulionao. Mimi ndugu yenu Yohana, ambao wote tunaamini jina la Yesu.
Nalikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo
Anasema nalikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu.
kwa ajili ya neno la Mungu.
Kumbe Yohana alienda kwenye kile kisiwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili Mungu apate kujiita utukufu. Kumbe Mungu anaweza kuruhusu ile ugumu pito ulioko ndani kwa ajili ya utukufu wake. Sasa wewe hujui ya kwamba hapa nini cha kufanya, ndio unaanza kukata tamaa na kusikia kufa, maana mbingu zimefungwa. Ila Yohana asingekuwa zimefungwa mbingu, asingeona maono kule Patmo, kwenye kile kisiwa, asingesha chochote. Ndio sifa ambayo Mkristo anatakiwa kuwa nayo. Unapoona watoto wako waeleweke, Mungu akusemeshe juu ya watoto wako ili waeleweke. Amen.
Amen.
Unapoona ndoa yako ieleweke, Mungu akusemeshe juu ya ndoa yako ili ieleweke. Unapoona mahusiano yako yaeleweke, Mungu akusemeshe juu ya mahusiano yako ili ieleweke. Unapoona huduma yako ieleweke, Mungu akusemeshe juu ya huduma yako ili ieleweke. Ndiyo sifa. Na ilipokuwa kule kwa mpango wa Mungu, maanake Mungu anaruhusu mbele yako hilo jambo kwa mpango wake. Nimekwambia mwanzo, Mungu alipoumba mbingu ni kwa mpango kwa ajili ya wanadamu, ili ziachilie mibaraka kwa ajili ya nani? Ya wanadamu. Unapoona ya kwamba unapitia magumu, haimaanishi mbingu hazipo, zipo. Hebu endelea kusoma hapo, naambia.
Anasema na ushuhuda wa Yesu.
Na ushuhuda wa Yesu.
Mstari wa 10 anasema, nalikuwa katika Roho
Nalikuwa katika Roho siku ya Bwana, nikasikia sauti.
siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu.
Rudia tena.
Kuu. Nikasikia sauti kuu nyuma yangu.
Nikasikia sauti.
Kuu.
Kanisa turudie wote. Nikasikia sauti
Kuu nyuma yangu.
Manake Mungu yuko nyuma ya matatizo yako. Manake Mungu yuko nyuma ya huduma yako. Manake Mungu yuko nyuma ya ndoa yako. Manake Mungu yuko nyuma ya hiki. Kwa chochote kile. Sikiliza, ndio maana sauti yoyote ya Mungu huwa inakuwa ndani tofauti na sauti zingine zote za wanadamu au za vitu vingine vyote. Kuna sauti wanasema achana nalo, acha. Lakini kuna sauti ndani kanajihoji, kwa nini achane nalo? Kwa nini wewe hivi? Kwa nini? Maana Mungu yuko nyuma yako. Na nisikia sauti kuu nyuma yangu.
Anasema kama sauti ya baragumu.
Kama sauti ya baragumu.
11
Ishia hapo. Tutamaliza kuna moja Yesu.
Ikisema, haya uyaonayo uyaandike katika chuo, ukayapeleke kwa hayo makanisa saba: Efeso na Smirna na Pergamo na Thiatira na Sardi na Filadelfia na Laodikia.
Anapewa maelekezo katika roho Maji ya mahali pale hayanyweki, si ndio? Biblia inasema kwamba pale kwenye kisiwa cha Patmo palikuwa pana wanyama wakali, si ndio? Biblia inasema katika kisiwa cha Patmo maana hakuna mtu anaingia na kutoka, si ndio? Maana yeye alikuwa ametengwa kama vile amepewa hukumu jana. Maana unaweza ukatengwa, ukaachwa, ukafichwa, lakini mbingu kama ziko wazi, kesho utaona mnara ambao ulikuwa umefunguliwa vyuma, wanakuta umekuwa mara mbili ya ule mnara. Kesho utaona mzabibu ambao ulikuwa umekatwa umechanua kuliko mzabibu wa kwanza. Kesho utaona ukuta uliovunjwa, imejengwa nyumba nzuri kuliko ya kwanza. Katika hayo mbingu ziko wazi. Ni swala la wewe kuomba. Haleluya. Ni swala la wewe kuomba. Yesu ametufundisha, ametuonyesha. Yesu ametuelimisha kabla ya chochote kuomba, mbingu ziwe wazi. Bwana, ni kweli nimeokoka, nataka mbingu ziwe wazi juu yangu. Na mbingu, ishara ya mbingu kuwa wazi ni Roho Mtakatifu kuwa ndani yako. Na Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, ishara ya kwamba unaye Roho Mtakatifu ni kufanya yale mapenzi ya Mungu, sio mapenzi yako. Na yale mapenzi ya Mungu hayakufurahishi wewe, na yale mapenzi ya Mungu hayakubebi wewe, yanabeba wengine. Na basi mapenzi ya Mungu hayakufurahishi wewe. Roho Mtakatifu Mungu hawezi kukupa ujumbe kwa ajili yako, anakupa kwa ajili ya mwingine. Hivi kuna mtu leo anaweza kuwa Mungu anamwambia afanye kitu lakini anasema sifanye. Kwa nini? Kwa sababu anaangalia yeye, mimi nitakuwaje? Hilo ni pepo. Hilo ni zimu la kufunga anga lako. Mbingu zinafungwa kwa hilo. Kama kweli unasemeshwa kafanya. Simama kwa miguu yako. Natamani kuendelea, lakini kwa uchache ambao Roho Mtakatifu ametufundisha, najua kuna mahali utaelewa. Na unaposimama, simama na tarajio hili ya kwamba tunaenda kuomba mbingu zifunguke sasa. Ikiwa ulikuwa hujui nini cha kufanya, leo Mungu ameshakujulisha kitu cha kufanya. Ikiwa uliokoka na ukufanya, leo inabidi ufanye ili mbingu ziwe wazi juu yako. Mtu ukiwa ndani ya Yesu hutakiwi kupita kwenye magumu ambayo walio nje wanapitia, utakuwa kwa zaidi ya wale waliopo nje. Magumu yapo yasilete mauti. Mtu aliyeko ndani ya Yesu hatakiwi kukata tamaa juu ya safari yake ya imani. Kwa nini? Kwa sababu neema iliyoko ndani yake ni zaidi ya yule aliyeko nje ya Yesu Kristo. Hivyo unatakiwa kuomba leo mbingu zifunguke ili adui aliyepanda kwako yapate kuondoka. Biblia inatuambia walipokuwa wakibatizwa na Yesu akaenda kubatizwa pamoja nao. Alipobatizwa akaondoka akaenda akaomba. Na sisi tumeshaokoka, tumeshasikia neno lake. Sasa tunahitaji kuomba Roho Mtakatifu aingie ndani yetu. Roho Mtakatifu anapoingia ndani yetu, tunataka kuona mawasiliano ya Baba na sisi yanafanyika ili tupate kueleza haja zetu mbele za Mungu. Haja zetu haziwezi kujulikana kama Roho Mtakatifu hajaingia ndani Amini, amini nawaambia.